Mbosso kamkalisha nani? Tajiri. Mimi siwezi kupepesa macho.
Yaani haipepesi.
Haipepeswi. Leo Mbosso Khan tena. Ngayo ngayo, baba yule dogo mle ndani alitulia. Mganga wake Mbosso aendelee naye kuwa naye. Harmonize utanisamee kwa hili. Ila humu ndani umechezea KO kwa Mbosso.
Ah, KO for first time hiyo.
Iko wazi bro. Video chupa kali. Dogo akasema wewe uko kaa town huko na mlembo wako jumba kali gorofani utajua wewe. Mimi naenda Chitoholi kwenye ndizi kule au Bukoba. Yupo kwenye mshamba pale, yuko na mpenzi wake wanalalamika. Wanapeana ukweli. Yeah. Maisha mabovu, maisha ya chini kabisa, wanalima mshamba, ndizi, nyanya, nini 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 nini, lakini moyo wao, moyo wake na moyo wangu kama uko sehemu moja, tunasafiri. Ukitaka kujua kabisa Mbosso Khan kamkimbiza bosi wangu alivyoanza Mbosso Khan tena. Kwa nini aseme Mbosso Khan tena? Yaani kwa nini Mbosso aseme Mbosso Khan tena? Kwani watu hawamjui kama ni Mbosso? Mbona amesema Mbosso Khan tena? Maana yake anamwambia Harmonize, Mbosso ni yule yule ambaye ulimkubali kwenye Bombo Club ya D-Voice, unakumbuka? D-Voice mle ndani alitafuna, alitafuna, alitafuna kwamba kamwambia Diamond akusainishe tena Wasafi, hujui kuimba. Mbosso sio mtu mzuri. Ukitaka kujua Mbosso sio mtu mzuri, rudi kwa Billnass. Ndio kwanza kilomita 6. Ndio kwanza blaza Billnass mle katafuna na hip hop yake, nenda kwa Nandy huko.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Uko namba 1 huko. Yule Mwambino na mpenzi wake Charlie.
Ah.
Nini nyimbo yao inaitwaje? Tutamalizana, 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 tutamalizana.
Natulizana.
Leo audio inafanya vizuri kwenye digital zote kabla video. Ilivyokuja kutoa video ndio imekuja kuhalalisha kwamba hii ni video bora ya mwaka, video bora sio bana, ya kuleta tuzo aina yote kwenye ulimwengu wa muziki wa Bongo Flava wa hapa Tanzania. Nikimwangalia Harmonize, nikimwangalia Mbosso, nikiliangalia Chupa, nikiliangalia audio, kwanza nikimwangalia mwanangu wa faida yuko na mchumba. Kisha tunaanza kwanza, tunapelekwa gorofa moja vya Maize. Anamuelezea jinsi gani hisia zake kwake zilivyo. Sawa. Nilichokuja kupenda zaidi, Mbosso kaja kutupeleka Chitoholi huko. Kuna midizi, korosho, nini nini. Au sio bana? Anamwambia mchumba kwamba sawa, maisha yetu ndio haya, kula ndizi na kila kitu na kila kitu na kila kitu. Lakini moyo wako na moyo wangu kama unasafiri sehemu moja, hata kama tukiwa na njaa, sawa tu. Ushasoma, nitakupenda leo hadi kesho. Chanyelewa sio? Kwa hiyo kwangu mimi kwenye mziki wa Bongo Flava, Harmonize mimi simdai. Wrong time ago nishakwambia. Hajawahi kuharibu na hajawahi kuharibu mashabiki zake kitaa. Hajawahi kuwaboa mafansi wake mtaani. Harmonize haboi kwenye audio, haboi kwenye video. Bonge la chupa. Tena kwangu mimi ukiniambia mpaka sasa hivi chupa bora kuanzia Januari mpaka sasa hivi, nitakwambia chupa bora ni hapa leo.
Hakuna nyingine tena.
Hamna nyingine bro.
Hakuna Natulizana.
Tafuta. Natulizana mapenzi mengi. Yaani unajua, labda nikwambie kitu kimoja. Kwenye kazi, yani kwenye kazi mkichanganya kazi na mapenzi kuna kitu lazima kitakuwepo. Yaani kuna mstatili fulani hivi utaondoka kwenye grafi.
Mstatili nani hapo?
Ndio maana nimekuambia hivi leo audio hajanyooshwa Mwambino na mpenzi wake.
Ah, walinyooshwa.
Walinyooshwa eh? Sio Mwambino tu, wote Tanzania hapa walinyooshwa. Wote. Na ndio ikawa nyimbo ambayo inatafutwa muda wote. Na ndio nyimbo ambayo imekaa muda mwingi trending namba 1 ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili mpaka imekuja kuchukua audio. Nini video. Video nayo imekuja kutoka siku ya kwanza ile ile, siku ya pili tunafuturu namba 1. Vitamin Music. Watu wenye uelewa kuimba muziki mzuri. Sawa? Watu wenye kuelewa kwamba huu upepo tutoe kitu gani, huu upepo tutoe kitu gani. You know what I'm saying, my friend? Sio unakurupuka tu kutoa ngoma. Leo umetoa ngoma, umemshika mwanamke tako, umemshika hivi. Blaza, hayo mambo si tushatoka huko. Mnawalazimisha mafansi waweke bando kuwafuatilia nyinyi wakati mnafanya vitu vya hovyo kabisa.
Kwani kuna watu wanalazimisha?
Vitamin Music umeona leo hiyo? Sitaki kuzungumza. Si wewe Mwambino na ndemo wake. Mara mshikane hapa, mshikane hapa. Yaani mnalazimisha kuwafanya mafansi wawafuatilie wakati upepo wenu umeisha. Umeshanielewa sijui? Chuma hicho leo.
Kila mtu ukikaa sehemu yoyote ile leo leo leo. Kwa oya ile chupa mimi binafsi yangu nimeangalia ile video zaidi ya mara 64. Haichoshi. Ushaangalia movie ya Komando Kipenzi? Komando Kipenzi, unaipata Komando Kipenzi?
Movie ama ni hii ngoma ya Komando Komando Komando?
Ile Komando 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 nyimbo bana ushubwada ule Komando Kipenzi. Kipindi hicho Komando Janja. Anachuna, anamkata mtu kisu hapo. Umeelewa sijui? Ushanyelewa? Blaza, chukua hichi. Harmonize ndiyo ambaye atakuja kututoa kimasomaso kwenye mziki wa Bongo Flava. Mwambino heji imeshaenda. Madini hana. Na ndio maana nyimbo zake akiimba leo, kesho, kesho kutwa chali. Leo imetoka toka tarehe 25 Desemba. Mwezi wa 12 tarehe 25 imetoka leo. Leo 6 around na wewe uko wapi? Nyimbo tatu zimetoka siku hiyo moja. Naongopa. Mwamba yuko Zanzibar na Kajala.
Hivi lakini ukiangalia video nani ambaye yani mle ndani anaonekana yeye mwamba ni kapita fresh kabisa kwenye video?
Msema mimi bana lazima niongee ukweli. Harmonize bosi wangu, tajiri wangu. Lakini kwa hili lazima niongee ukweli. Mbosso, toka interview yangu ya kwanza ulivyokuja hapa kuhusu leo, nani kaua? Nikakwambia Mbosso Khan, si ndio bana? Kaua mle ndani.
Mbosso kaua humo.
Audio ulivyoniuliza interview ya kwanza nikakwambia bosi wangu namuelewa, lakini humu ndani sijajua kama amemwachia airtime Mbosso, sawa, au amemwachia nafasi Mbosso atengeneze ufalme wake ikiwa yuko na Harmonize. You know what I'm saying? Mbosso kamkalisha nani? Tajiri. Mimi siwezi kupepesa macho.
Yaani haipepesi.
Haipepeswi. Kwenye pere nilikwambia hamna aliyofunika mwenzake. Kila mmoja ameumiza kichwa. Mario kaumiza kichwa, nani Vani kaumiza kichwa, Harmonize kaumiza kichwa. Ila kwenye hii leo Mbosso Khan tena. Ngayo ngayo, baba yule dogo mle ndani alitulia. Mganga wake Mbosso aendelee naye kwa naye. Harmonize utanisamee kwa hili. Ila humu ndani umechezea KO kwa Mbosso.
KO for first time hiyo.
Iko wazi bro. Video chupa kali. Dogo akasema wewe uko kaa town huko na mlembo wako jumba kali gorofani utajua wewe. Mimi naenda Chitoholi kwenye ndizi kule au Bukoba. Yupo kwenye mshamba pale, yuko na mpenzi wake wanalalamika. Wanapeana ukweli. Yeah. Maisha mabovu, maisha ya chini kabisa, wanalima mashamba, ndizi, nyanya, nini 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 nini. Lakini moyo wao, moyo wake na moyo wangu kama uko sehemu moja, tunasafiri. Ukitaka kujua kabisa Mbosso Khan kamkimbiza bosi wangu. Alivyoanza Mbosso Khan tena. Kwa nini aseme Mbosso Khan tena? Yaani kwa nini Mbosso aseme Mbosso Khan tena? Kwani watu hawamjui kama ni Mbosso? Mbona amesema Mbosso Khan tena? Maana yake anamwambia Harmonize, Mbosso ni yule yule ambaye ulimkubali kwenye Bombo Club ya D-Voice, unakumbuka? D-Voice mle ndani alitafuna, alitafuna, alitafuna kwamba kamwambia Diamond akusainishe tena Wasafi, hujui kuimba. Mbosso sio mtu mzuri. Ukitaka kujua Mbosso sio mtu mzuri, rudi kwa Billnass. Ndio kwanza kilomita 6. Ndio kwanza blaza Billnass mle katafuna na hip hop yake, nenda kwa Nandy huko.
Pale ubwabwa.
D-Voice katafunwa, nenda kwa Diamond akusainishe tena kwa sababu umeshapotea kwenye game wewe. Kwa hiyo Mbosso kwenye swala kumshirikisha tu, jipange.
Kwa Harmonize kujipanga?
Nimekuambia Harmonize amejipanga. Na labda watu wengi wanashindwa kumuelewa Harmonize. Harmonize ameimba ngeli sana kwenye kipande chake.
Mambo ya mayai mayai.
Kwa sababu alichokiimba Harmonize ndicho ambacho ameimba nani? Mbosso. Lakini Mwamba ameimba Kiingereza. Sasa kama unavyojua nchi yetu hii, walienda shule wachache.
Kwa hiyo ngeli ndio imempoteza Harmonize mle.
Yaani ngeli aliyeimba Harmonize ndio watu wengi kilichowapoteza. Lakini mifumo ni ile ile ambayo amekuja kuimba nani? Ngayo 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 imeshikilia miaje ipatiza nini nini? Yale yale tu. Sema kwa sababu huku imeingia ngeli nyingi sasa kama unavyojua tena. Ticha Zungu ndio uelewe. Ushasoma sijui inakuwa shida. Kwa hiyo wachache sana ambao waweza kungamua alivyoimba Harmonize. Na ndio maana kuonekana Mbosso kama ameua sana kwa sababu Mbosso ametamba na Kiswahili tupu.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo Diamond hawezi kuja kuachia ngoma ikaja kuipindua hii.
Na katika kitu ambacho anajuta, juzi nimesikia interview redio moja hivi. Mwamba anajuta kweli kweli. Alijua atapepea huyu. Yule mwamba anakuambia hivi, wametoka kwenye lebo kwa hisia.
Nani huyo?
Aliyetoka kwenye lebo kwa hisia ni Harmonize? No, Harmonize hajatoka kwenye lebo kwa hisia. Harmonize ametoka kwenye lebo kwa vita. Rayvanny ametoka kwenye lebo kwa hisia. Lava Lava ametoka kwenye lebo kwa hisia. Rayvanny Ametoka kwenye lebo kwa hisia. Mbosso Khan ametoka kwenye lebo Free Bot. Sasa basi inamtafuna yule mwamba mpaka sasa hivi, na inamtafuna leo, ndio inamtafuna zaidi. Hawakuamini kama mwamba, kwa sababu waliamini kabisa Mbosso alivyokaa mwezi mzima hajatoa hata ngoma. Wale wakasema yes, tushamweza huyu.
Ah, wale kule.
Wale Mogadishu wakaona wameshamweza Mbosso. Kumbe Kobe ukimwona Minama anatunga sheria. Kobe ukimwona Anainama anatunga sheria. Mimi mtu wa kwanza hapa, Mbosso kashapepea. Mimi Mwijaku kuna watu wengi tulishapata sauti.
Maana Mwijaku akasema kwamba Mbosso alimpa mkono Bigi nini?
Eh, mbona umepotea? Lakini Mbosso alikuwa anatunga sheria. Akaja kutuaminisha kwamba mziki wa Bongo Flava sio wa mtu mmoja kama yeye anavyoongea kipindi hicho. Sababu bana, hii ni keki kubwa, kila mmoja anakula kiupande wake. Huyu hapa Mbosso.
Mwamba akaja na room.
Power, room number 3, power, Aviola. Power hiyo hiyo ikawatoa povu.
Umeshiriki, umeshiriki.
Nimeshiriki kuandika, ikawatoa mapovu mengi sana. Mbosso hakujibu, akatoa vitendo. Ushasoma? Ah, leo hii leo au sio bana? Eh, maji inafuata nini? Inawauma wale. Blaza, hata ingekuwa mimi,
We, wanaumia kule.
hata ingekuwa PTV ingekuuma. Moyo
Ah, kwa hiyo inasononeka.
Sasa je, hapa pana sukulu. Wewe huku machoni utajifanya huku ndani kunaungua. Ndio mwamba anavyoungua. Na mwamba anaungua zaidi Mbosso alivyokutana na Harmonize. Alafu mwamba kaumia zaidi Mbosso na chupa na Alikiba iko ndani. Huo hujui swala hilo. Wewe hujamuona yo na Kilungi wako studio.
Eh, iona pale.
Wewe hujamuona Harmonize na yo wanacheza polo.
Hiyo yote misumari inasubiriwa hiyo.
Ah, uonge fly. Inaumiza PTV, inaumiza kwamba mtu wako karibu anaenda kufanya kazi na adui yako, afu adui yako anayefanya kazi ngoma inaenda viral, afu mbaya zaidi hiyo hiyo ngoma hiyo inanishusha mimi chini.
Kwa hiyo mamba sasa hivi ni ambakati.
Ah, wanamshambulia huku KO, huku ambakati, huku jebjebu, au sio bana? Huku za tumbo, huku za mbavu. Na ndio maana anachokiimba sasa hivi pua.
Kwani amekubali kushambuliwa?
Wewe haiwezekani Big unatoa ngoma kubwa afu madogo janja tu anakuja kukushusha. Hii inaumiza. Hii inaumiza sana.
So painful hiyo.
Wewe ametoa ngoma kipindi kile Marioo mtoto piu kaja kumshusha. Ah, leo hii Mbosso kaja kumshusha. Eh, mna nani Harmonize naye anamshusha. Yaani Marioo anamshusha yeye, Mbosso anamshusha yeye, Harmonize anamshusha yeye. Yaani hivi vidogodogo vichali vichali hivi vinampiga kelele kweli brother. Hapumui yule sasa hivi. Anapumulia mapafu ya gesi yule sasa hivi.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.